Mambo vipi? Mimi naitwa Steve TZA na hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea hapa Arusha. Arusha ni mkono wasifika kuwa na watalii wengi na vivutio vingi vizuri vinapatikana hapa Arusha. Na leo napita mtaani katika mitaa ya Arusha na nakwenda kuuliza swali moja tu, ni vitu gani ambavyo akivifanya mgeni kwa mara yako ya kwanza nyumbani kwako unaviona viashiria kabisa kwamba hiki huyu mgeni ana muda mrefu nyumbani kwangu. Karibu, napita mtaani Arusha kukuonyesha mitaa inasemaje. Mimi naitwa Steve TZA, nyuma ya kamera yuko Kenny TZA.
Kitu cha kwanza sikipendi kwa mgeni anayekuja nyumbani kwangu. Cha kwanza, anakuta mnakula chakula, unamkaribisha, anasema chakula hicho yeye hatumii. Hayo ukatafute wapi cha kumpa yeye haraka haraka na amefika. Anatakiwa kubaliana na mazingira anayoyakuta. Cha pili, kukaa kwenye makochi kupandisha miguu juu. No. Iko sitaki hata kidogo. Yeye kama anakuja aje na adabu zake. Cha tatu, kuchukua remote na kuanza kubadilisha badilisha, mara anataka channel hii, kakuta yeye anataka no. Mgeni umefika, kaa kama mgeni. Fuata utaratibu, tuongee kivizuri, tufurahi. Sio tena kuja na masharti yako. Hapana.
Mi mgeni ambacho atakifanya kwangu ambacho sitakipenda ni kuchapa watoto wangu bila ruhusa yangu. Na kingine sipendi mgeni mvivu ambaye yani unakuta kuna muda anakaa tu ameshamaliza kula, anajua sehemu ya jiko lakini hawezi kutoa vyombo vichafu, sehemu chafu akiona hivi hawezi kufanya usafi, hivyo tu ndo sipendi.
Mfano labda umeweka labda kitu chako, yani umeweka kitu chako ndani, unakuta kanyanyuka kaenda kukishika bila idhini yako mwenyewe binafsi, hiyo kinakikera kwa kifupi hivyo yani.
Mi mgeni kama anakuja zangu nyumbani kwangu kama mshikaji kumsupport, anaweza akaja kama mwanangu, lakini kama inatokea na yeye naye analeta wanangu wengine tena, inakuwa inaharibu, kwa sababu huwezi msupport mtu ambaye naye anaweza akaleta watu wengine. Kwa hiyo hapo inakuwa sio fresh kweli.
Kitu cha kwanza ambacho naweza kusema kwamba sikipendi labda mgeni anapokuja nyumbani kwangu, pale unapokuta familia inaamka kwenda katika majukumu yake ya kila siku, haswa hizi familia zetu za Kiswahili. Unakuta watu wanaamka asubuhi, huyu anaenda labda kwenye banda la ng'ombe, huyu anaenda kukatia chakula cha mifugo, huyu anafagia uwanja, yeye anakuwa bado amelala. Isitoshe hata mnapokuwa labda katika chakula, mnakula, hata kufanya tu ule usafi labda wa sahani kupeleka sehemu husika labda jikoni ama vipi, mtu anakuwa mzito kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikasema kwamba maisha yake na jinsi ninavyoyaona mwenendo wake hatutafika naye mbali.
Kuna mwingine anakuja ni wa kiume, umemkaribisha nyumbani kwako, lakini mwingine anapitilizaga moja kwa moja jikoni. Ambao tabia ambayo sio nzuri. Kama mimi nataka nikukaribishe, kama ni chakula nitoe jikoni nikuletee. Kwa huwaga hiyo sipendi. Na ilishawahi kutokeaga. Nimkaribisha rafiki yangu, ilikuwa ni mida ya kwenda kazini, kakaribia, akaingia hadi jikoni kuangalia asubuhi nimeandaa nini. Kingine ni rafiki wako wa kike, anaweza akawa amekuja nyumbani kwako, umetoka umemwacha, unakuta katafuta hata nguo ambazo uliletewa hata na mpenzi wako, unazivaa siku ukiwa unahitaji kutoka naye, unakuta katoa amevaa. Kwa lazima ukwazike, uumie roho, maana ile nguo unaithamini kupita vitu vyote, lakini unaweza ukakuta mwenzako kachukua kavaa. Ni hicho tu.